Achilia. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikiwaza ni jinsi gani nimshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amenitendea, nikaona sioni chochote cha kumpa Mungu, kwa maana amenitendea mambo makubwa. Haifananishwi nimpe nini, lakini nikaangalia neno moja kutoka katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu 17, nafikiri mstari wa 18, kwa habari ya wale wakoma 10 waliokuwa wameombewa na Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wale 10 walipokuwa wamepona wakaondoka, mmoja alirudi kushukuru na wale 9 hawakurudi.
Amen.
Ndipo nami nikakumbuka neno moja ya kwamba natakiwa nirudi kwenye madhabahu ya Bwana kushukuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kushukuru kuna nguvu, kushukuru kuna faida, kushukuru kunarudisha furaha, kushukuru kunaleta heshima kwa Mungu, maana yake umemheshimu Mungu. Haleluya.
Amen.
Toka mwezi wa 12 kwa nimeshatumwa, nimeshatamkiwa na baba yetu askofu kwa habari ya kwenda kuanza huduma mkoa wa Iringa, lakini nilikuwa nimekwama toka Disemba, nashindwa nitaenda kuanzaje huduma, sina kitu chochote, mambo yangu yalikuwa yamesimama wapendwa.
Amen. Amen.
Kwa ufupi nisema mambo yamesimama, maana yake nilikuwa sioni mbele, sioni nyuma, naona giza peke yake. Nikwambie, utajiuliza swali, hata wewe mtumishi wa Mungu mambo yanasimama. Sikiza nikwambie, shetani anapoamua kupiga haangalii mtumishi wa Mungu, anampiga mtu yoyote. Lakini ukipata neema ya kufunguliwa macho ya rohoni, ukaona kitu kwa mtumishi wa Mungu mwingine, ukakimbilia pale, kuna faida. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikihangaika nikiumia, wapi nitakimbilia, wapi nitapata msaada, Mungu akanipa macho ya rohoni kwa mtumishi wa Mungu Jackson, akaniambia, Mungu, nenda Mbagala, pale kuna hatima yako, pale kuna destiny yako, pale utaunganishwa na Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Siku sita kukanyaga madhabahu hii, nilijishusha katika madhabahu hii, nilinyenyekea madhabahu hii, ndipo nikapata jawabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna watu mara nyingine mnafungwa mnaona aibu.
Amen.
Kuna watumishi wengine kama mimi ni wachungaji mko huko mnaona aibu, mmefungwa na matatizo mnaona aibu. Kimbilieni kwa makuhani wenzenu, maana Mungu ametoa neema tofauti. Haleluya.
Amen.
Kuna neema tofauti kwa watumishi wa Mungu. Nilicho nacho mimi mwingine hana. Kwa hiyo ni kuangalia tu fursa wapi uende ukasaidiwa. Haleluya.
Amen.
Ninashukuru Mungu sana, na tayari nimeshakamilisha maandalizi yote. Siku ya Jumatano nitakuwa pale Iringa nikianza kazi ya Mungu.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Baba, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Baba.
Amen.
Nakushukuru sana Baba.
Bwana aliyeniita akanipaka mafuta akakuthibitishe katika mji wa Iringa, akakupe neema zaidi ya neema, akakupe utukufu zaidi ya utukufu. Neema ya Kristo Yesu ikawe na wewe. Nenda ukaangaze, ukae nuru katika mji wa Iringa. Nuru.